Naomba nitoe ufafanuzi wa baadhi ya upotoshaji wa taarifa hasa zile zinazohusiana na kutoweka kwa shilingi milioni 364 fedha ambazo zilikuwa kwenye mfuko wa TASAF, na fedha hizi zikatoweka pasipo kujulikana zimefanya nini. Na ndani yake serikali tukachukua hatua kwa kutoa maelekezo ya kuwataka wale wote waliohusika katika utoaji wa fedha hizi kuwajibika, ikiwemo kwenda kutoa maelezo polisi na katika vyombo vyetu vya usalama ikiwemo TAKUKURU. Mara baada ya kutoa taarifa ile, wako baadhi ya madiwani wa Chama Demokrasia na Maendeleo Chadema walijitokeza na kuanza kusema wao walishakaa kamati na kutoa maelekezo na si serikali tumekurupuka tu. Naomba niwaambie wananchi, hawa watu nadhani hawajielewi, nadhani wanaweweseka, kwa sababu wao walikuwepo wakati fedha hizi zinatoweka. Mwenyekiti wa halmashauri ametoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo, lakini viongozi wa kamati ikiwemo kamati ya fedha wametoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Fedha imetoweka, wao wanasema hawajui. Fedha ilivyotoweka wakakaa kimya, wakakutana wenyewe kienyeji yenyeji huko na vikao vyao na kamati zao. Hawakutoa taarifa kwa umma wa Watanzania ambao ndio fedha hizi ni mali ya wananchi, fedha hizi ni kodi za wananchi. Wakafanya ya kwao, wakakaa kimya kimya tu. Huenda labda wataka kufunika kikombe mwanaharamu apite. Tumeingia serikali tukaamua kuchukua hatua, na tulivyoanza kuchukua hatua tu wakaanza kujitokeza watu wanapiga kelele, baadhi ya madiwani wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Naomba niwaambie katika hili wakae kimya, maana wao wameshindwa kusimamia na kuhakikisha fedha hizi hazipotei. Badala yake wamezembea, fedha zimetoweka, zimetumika visivyo. Na sasa serikali tumeingia, tunaanza kuchukua hatua mara baada ya wao kushindwa, hao hao wanajitokeza tena na kupiga kelele. Najua tunachofanya katika hili, tunataka kujua fedha zimekwenda wapi na zimefanya nini na ziko wapi. Iweje nyinyi madiwani wa Chadema mkae kimya wakati halmashauri inachukua fedha za mapato ya ndani kurejesha TASAF, kulipa ili deni hewa ambalo hatujui limefanya nini? Mbona mlikaa kimya? Na kama mlikaa vikao vya kamati zenu, mbona hamkuwajulisha wananchi ambao ni umma wa Tanzania? Mkaamua kukaa kimya tu. Mlikuwa na ajenda gani kama hamuhusiki katika hili? Sasa kama mnahusika, na nyinyi mtatangulia usariva pale kwa OCD. Tutahitaji maelezo yenu na tutahitaji mtuambie mlikuwa wapi mpaka fedha hizi zinaondoka bila nyinyi kujua. Na kama ni uzembe, basi mmeshindwa kuongoza halmashauri yetu ya Meru. Na kama mmeshindwa, basi mniache DC nifanye kazi yangu. Mimi ndiye msimamizi wa shughuli zote za serikali katika wilaya yetu, ikiwemo halmashauri yenu. Nyinyi mlishindwa, mimi nimefanya na nimeweza na ninaendelea. Hii biashara ya kupiga kelele kelele kwenye mitandao haitawasaidia. Serikali inajua inachokifanya na tunajua tunachofanya. Sasa nyinyi msitumie upotevu wa fedha hizi ambazo na nyinyi mlikuwepo wakati fedha zinapotea, na nyinyi pia mmo wakati fedha hizi zinarudishwa kupitia makusanyo ya ndani, alafu leo tena mnasimama na nyinyi mnajionyesha kutaka kupinga. Mtakuwa ni watu wa ajabu sana, kwa sababu mlikuwepo fedha zikipotea, mlikuwepo wakati muhasibu anarudisha fedha hizi kwa kupitia mapato ya ndani, mlikuwepo. Leo nimekuja mkuu wa wilaya, nimeanza kuchukua hatua, mnajitokeza tena mnapiga kelele. Hivi nyinyi ni kina nani? Mbona hamjulikani? Mbona mnakuwa kama popo, si ndege si mnyama? Nyie watu wa aina gani? Kwa nini mnapiga kelele? Tulieni tufanye kazi. Tulieni tunyooshe wilaya. Lazima tunyooke. Na kama mlihusika na nyinyi, basi mkae mkao wa kuliwa. Hakuna hela ya serikali itapotea katika wilaya ya Arumeru. Na kama ilikuwa inapotea huko nyuma kwa uzembe wenu, sasa hivi serikali ya wilaya iko makini kuhakikisha hakuna fedha ya mlipa kodi inayopotea. Pambaneni na hali zenu. Huku tuko vizuri.
Tuko salama na mkae kimya. Mkae kimya, mtulie, tufanye kazi.